Na kutubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, hata kama una madhambi mengi ya kujaza duniani, Allah subhanahu wa ta'ala ukitubia, Allah subhanahu wa ta'ala yote hayo anayafuta. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'an, qul ya ibadiya alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah inna Allaha yaghfiru dhunuba jami'a. Allah subhanahu wa ta'ala asema kwenye Qur'an, qul ya ibadiya alladhina asrafu, sema kuambia waja wangu ambao wamevuka mpaka katika kumwasi Allah subhanahu wa ta'ala, la taqnatu min rahmatillah, musikate tamaa na rehema Allah subhanahu wa ta'ala, usikate tamaa na msamaha Allah subhanahu wa ta'ala, inna Allaha yaghfiru dhunuba jamia, hakika Allah subhanahu wa ta'ala anasamehe madhambi yote. Hakuna dhambi ambalo Allah subhanahu wa ta'ala halisamehe katika mgongo wa ardhi. Ukiwa wewe uko hai unaishi, dhambi lolote ukatubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, Allah anakubali maombi yako, anakubali tauba yako, na Allah subhanahu wa ta'ala anakuwa ni mwenye kukusamehe. Kwa hiyo usije ukasema mimi nina madhambi mengi, kwa hiyo naogopa nikirudi kwa Allah naweza nisisamehewe, mimi nina dhambi kubwa na kadhaa na kadhaa. La, bado wewe tubia kwa Allah subhanahu wa ta'ala, na Allah subhanahu wa ta'ala atafuta madhambi hayo na atakufanya wewe uwe ni msafi. Hadithi ambayo amepokea Anas ibn Malik, ambayo amepokea Imamu Tirmidhi, Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, qala Allahu ta'ala, asema Allah subhanahu wa ta'ala, wa hadha hadithun.